Ni katika habari zako za michezo na burudani, ambapo leo hii jicho letu kule nchini Tanzania, moja kwa moja katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Wananchi hao wasajiliwa dakika ya 90, Djuma akwama. Hao ni wachezaji katika dirisha kubwa la usajili kwa Tanzania limeweza kufungwa rasmi juzi, huku nyota kadhaa wakisajiliwa saa chache kabla ya kufungwa kwake. Na Coastal Union ilifunga usajili kwa kunasa saini za nyota wawili wa kigeni, ikianzia na kipa Ley Matampi kutoka DRC Congo na beki Koroneri Marine raia wa kule Mali. KMC nayo ilikuwa haijamaliza usajili hadi pale ilipoainisha saini ya kiungo wa kimataifa wa Somalia Abubakari Kubai kutoka katika klabu ya Host ya nchini kwao. Na Pamba ya jiji la Mwanza inayoshiriki championship iliwasajili wakali wawili wa ligi kuu, Hassan Mwasapili aliyewahi kuika na Mbeya City pamoja na kipa Shabani Kado akitokea EFFC. Djuma akwama. Wakati hao wakipenya kwenye usajili katika dakika za mwisho, beki wa zamani wa AS Vita na Yanga Djuma E Shabani alijikuta akikwama kutua Azam FC baada ya kipa Mkomoro Ali Hamdi kuweka ngumu. Azam FC ilikuwa tayari kumsajili Djuma na alikuwa ameanza mazoezi na wanachamanzi hao, lakini juzi alikwama baada ya kipa Hamedi kugoma kuondoka. Azamu ilitaka kumtoa Hamedi ili nafasi yake aingie Djuma, lakini kipa huyo aligoma kwa kile alichohofia kukosa timu, kwani madirisha mengi ya usajili yamefungwa. Kwa maana hiyo kugoma huko kuondoka kwa Ahmedi kulifanya Azam FC kuwa na wachezaji 12 wa kigeni ambao wanahitajika kwa kanuni za TFF, hivyo Djuma kubaki njia panda na sasa anatafuta mpango mwingine. Okay, naam, ni taarifa ambayo imetufikia hivi mezani kuhusu Djuma kukwama wakati hao wakipenya kwenye usajili katika dirisha dakika za mwisho. Beki wa zamani wa AS Vita na Yanga Djuma Shabani alijikuta akikwama kutua Azam FC baada ya kipa Mkomoro Ali Hamada kuweka ugumu kuweza kuhofia kukosa mechi timu nyingine, kwani tayari usajili wa dirisha kubwa nao umeweza kufungwa. Hivyo wasajiliwa dakika ya 90 Djuma aweza kukwama.